Habari za saizi, kwa jina naitwa Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili katika mada semayo kuwajali wengine. Taangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kuwajali watu wengine. Taangalia tabia hatarishi na athari za tabia hatarishi katika jamii yetu. Kwa hiyo tutaangalia ushauri nasaha na umuhimu wa kutoa ushauri nasaha. Pia tutamalizia kwa kuangalia huduma za ushauri nasaha katika kutatua shida za kitaaluma. Kwa kwanza na kuwajali wengine, tunasema kuwa kuwajali wengine ni hali ya kuongeza mawasiliano mazuri kati ya mtu mmoja na mtu mwingine na kusaidia wengine kuepuka tabia hatarishi. Tunaona kuwa kuwajali wengine ni kitendo cha kuongeza mawasiliano mazuri baina ya mtu mmoja na mwingine ili kuweza kutatua matatizo mbalimbali yanayowakabili watu hao. Baada ya hapo tutaangalia tabia hatarishi. Tabia hatarishi kama tumeona katika maana yetu ya kuwajali watu wengine, tumeweza kuambiwa kuwa ni hali ya kuongeza mawasiliano mazuri kati ya mtu mmoja na mwingine na kusaidia wengine kuepuka tabia hatarishi. Je, tunaweza kujiuliza tabia hatarishi ni kama tabia zipi? Au tabia hatarishi ni matendo gani au ni kitu gani? Kwa kwamba tabia hatarishi ni jumla ya mambo yote ambayo huonekana katika vitendo ambavyo vinatuathiri. Tunakuwa tabia hatarishi ni vile vitu vyote ambavyo huonekana katika muonekano kwa kuweza kutuathiri sisi wenyewe au kwa jamii nzima. Tabia hatarishi huweza kupelekea ukosefu wa usalama kwa watu na mali zao. Tunapokuwa tunaendelea kufanya tabia hizi hatarishi katika jamii zetu, huweza kupelekea kutokuwepo na usalama wa watu pamoja na mali zao. Mfano wa tabia hatarishi ni kama unywaji pombe kupitiliza, wizi, ugomvi, matumizi ya madawa ya kulevya, migogoro ya kifamilia na mengine mengi ambayo sijawahi kuyataja, sijaweza kuorodhesha katika mifano yangu hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi hapa ndio mifano ya tabia hatarishi ambayo huweza kupelekea kutokuwepo kwa usalama katika jamii pamoja na mali za wanajamii kiujumla. Tuangalie athari za tabia hatarishi. Baada ya kuangalia maana ya tabia hatarishi na mifano yake kadhaa, sasa tuangalia athari za tabia hatarishi. Je, hizi tabia hatarishi ambazo watu huzifanya katika jamii zina athari gani kwa jamii nzima au kwa familia? Tunasema kuwa huweza kupelekea kifo au maambukizi ya magonjwa kwa mtu anayetumia dawa za kulevya, ujambazi, unywaji pombe kupita kiasi na ngono isiyo salama. Tunaona kumbe tabia hatarishi pia inaweza kupelekea vifo au mlipuko wa magonjwa au maambukizi ya magonjwa kwa watu. Kwa mfano, tunatumia ngono isiyo salama huweza kupelekea kwa kupata magonjwa mbalimbali, mfano VVU na magonjwa mengine mengi. Pia inaweza kupelekea vifo. Mtu anapokuwa anakunywa pombe kupitiliza huweza kumpelekea kuweza kupata magonjwa ambayo mwisho wa siku huweza kumpelekea kufa. Au mtu anayefanya ujambazi huweza kukamatwa na kuweza kushambuliwa na kuweza kuuliwa papo kwa hapo. Pia tunaona kuwa athari nyingine ya tabia hatarishi hupelekea huzuni kwa familia au kupoteza mali ya familia kwa mtu anayekunywa pombe. Hupelekea huzuni au kupoteza mali ya familia. Hii tunaweza kupewa mfano kwa mtu anayekunywa pombe. Hapo kwa anakunywa pombe na mwisho wa siku hela zake anazokuwa anatumia kunywa pombe zikaanza kuisha, anaamua kuweza kuchukua mali katika familia ili aweze kuuza na kuweza kupata fedha ambazo ataenda pia kuweza kutumia katika ulevi. Na hapo ndipo huweza kupelekea migogoro katika familia na kuweza kuporomosha mali za familia nzima kwa unywaji wa pombe. Pia tuna athari nyingine, hupelekea kupoteza marafiki na heshima kutoka kwa wanafamilia na jamii. Pia tunaona kuwa tunapokuwa tunafanya tabia hizi hatarishi, tunaweza kupelekea kupoteza marafiki na heshima kupungua katika jamii inayotuzunguka. Mfano, mtu anayetumia madawa ya kulevya Huwa na hatari kubwa kuweza kupoteza marafiki na kushusha heshima yake katika jamii. Kama mmoja akawa anaheshimika katika jamii, ile heshima yake itashuka kutokana na yale matendo anayokuwa anayatenda yasiyofaa katika jamii. Pia baada ya kuangalia athari hizo za tabia hatarishi, naona kutoa kipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum katika utoaji wa huduma. Tutaangalia utoaji wa kipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum katika utoaji wa huduma. Tunaona kuwa kutoa kipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum huonesha kuwa tunawajali, tunawathamini na tunawaheshimu. Watu wenye mahitaji maalum pamoja na wazee, watoto, walemavu, wagonjwa na wajawazito. Watu wengi hujua kuwa watu wenye mahitaji maalum ni wale watu tu ambao wana matatizo au changamoto katika viungo vyao vya mwili, au tunaweza kusema kuwa ni wale walemavu tu. Ndio watu wengi wanajua kuwa ndio watu wenye matatizo maalum. Lakini pia tunasahau kuwa watu wengine wenye mahitaji maalum pamoja na wazee, watoto, wagonjwa pamoja na wajawazito. Hao pia tunaweka katika makundi ya watu wenye mahitaji maalum kutokana na shida ambazo walizonazo au kutokana na sifa walizonazo ndio inayopelekea tuweke katika kundi la watu wenye matatizo maalum. Baada ya kuangalia hapo, tunaangalia ushauri nasaha. Nini maana ushauri nasaha? Ushauri nasaha ni mazungumzo yanayoongozwa na mtaalamu au mshauri mwenye uzoefu katika kutoa ushauri na mwelekeo kwa mtu binafsi au kikundi cha watu chenye shida au changamoto katika maisha. Tunaona kuwa ushauri nasaha ni mazungumzo anayoongozwa na mtaalamu au mshauri mwenye ujuzi. Tunakuwa ushauri nasaha huweza kutolewa na mtu tu ambaye ana uwezo au ujuzi au tunaweza kusema pia utaalamu wa kuweza kutoa ushauri nasaha kwa watu mbalimbali katika jamii kutokana na matatizo mbalimbali yanayokabili watu katika jamii. Umuhimu wa kutoa huduma ya ushauri nasaha. Kuna umuhimu gani kutoa ushauri nasaha katika jamii au kwa mtu? Kwanza tunasema kwa huduma ya ushauri na nasaha husaidia kuwa na maendeleo binafsi. Inasaidia kuweza kuwa na maendeleo binafsi. Mfano, mtu anapokuwa na matatizo yake na kukata tamaa yake katika maisha, anapokuwa anakutana na mshauri na kuweza kumshauri, inampelekea mwenyewe kuweza kuwa na maendeleo binafsi katika maisha yake na kuweza kutoka katika hatua moja aliyokuwa na kuendelea katika hatua nyingine. Pia tunasema kuwa husaidia kubadilisha tabia mbaya katika jamii. Mfano, wale watu wanatumia madawa ya kulevya au unywaji pombe kupitiliza, wanapokuwa wanashauriwa na mtaalamu na kuweza kuwaeleza madhara ambayo wanaweza kuyapata kutokana na vitendo wanavyovifanya, inaweza kuwapelekea kubadilika katika tabia yao ile ya awali ya ulevi na matumizi ya dawa ya kulevya na kuweza kuelekea katika tabia njema na kuepukana kabisa na matendo hayo na kutoyafanya tena. Pia tunaona kuwa husaidia watu kuwa na mtazamo mzuri wanapokuwa na changamoto mbalimbali. Pia mtu anapokuwa na changamoto mbalimbali, baada ya kushauriwa, inampelekea kuwa na mtazamo mzuri na kujua namna ya kuweza kukabiliana na changamoto zile zinazomkabili. Tofauti na mtu ambaye hajapokea ushauri nasaha, huweza kuona kama yeye mtu mwenye bahati mbaya katika jamii kila siku na kuona kuwa kila kitu kwake na kinaenda vibaya. Pia tunaona kuwa umuhimu mwingine husaidia watu kuishi vizuri katika jamii. Unapokuwa unapewa ushauri nasaha, inakusaidia mwenyewe kuweza kuishi na watu vizuri katika jamii na kuweza kuendana tamaduni yao au mila zao jinsi wanavyoishi katika jamii bila kuwa na mgogoro kati yao. Pia tunasema kuwa husaidia watu kuongeza uwezo wao wa kitaaluma ambao huongeza mchakato wao wa kujifunza. Pia tunaona kuwa mtu anapokuwa anapewa ushauri nasaha unamsaidia kuongeza uwezo wake wa kitaaluma ambao huongeza mchakato wao wa kujifunza. Kwa mfano, mtu anapokuwa akiwa anajifunza anakuwa na ufaulu wa chini au ufundishaji anaokuwa anafundishwa ni wa chini. Anapokuwa anapewa ushauri na nasaha kuhusu jambo hilo, inapelekea kuweza kuongeza uwezo au juhudi zao za kuweza kujifunza kutoka ile hatua aliyokuwa na kuweza katika hatua nyingine kubwa. Baada ya kuangalia, tunaona huduma za ushauri nasaha katika kutatua shida za kitaaluma.
Huduma za ushauri nasaha katika kutatua shida za kitaaluma. Tunasema ya kwanza, kufeli mitihani. Kufeli mitihani pia kwanza mtu anaweza kushauriwa mtu pindi mtu au wanafunzi au tuseme shule inapokuwa inafeli sana mitihani, huweza kutolewa mshauri ambaye ataenda kwa shauri na kuweza kuwatia moyo ili waweze kuongeza jitihada na kutojiona kuwa wenyewe ni wa kufeli kila siku. Unapokuwa unapewa ushauri, unakuwa unawahamasisha na kuwapa tena uwezo na nguvu ya kusoma na kuweza kupambana na kuweza kufikia kiwango kingine tofauti na kile kilichokuwa mwanzo. Ya pili tunasema ukosefu wa mbinu nzuri za kujifunza. Unapokuwa na ukosefu wa mbinu nzuri za kujifunza na mtu anapokuwa anapewa ushauri kuweza kutafuta mbinu mbalimbali za kuweza kujifunzia au kufunza, inapelekea kuweza kuinua ufaulu na uelewa wa wanafunzi wake wanapokuwa darasani. Pia tunasema kuwa ukosefu wa mahitaji muhimu ya shule. Nyingine tunasema hofu ya mitihani. Inakuwaje hofu ya mitihani? Tunajua kuwa wanafunzi wengi pia wanapokwenda kufanya mitihani, wengi wanakuwa na hofu ya mitihani, tuseme wanafanya mitihani ya kitaifa. Ndio maana mara nyingi wanakuwa wanakalishwa na kuweza kushauriwa kuwa ile mitihani ni mitihani ya kawaida tu kama mitihani mingine, kwa hiyo hawataki kuwa na hofu. Wanapokuwa wanapewa, wanatiwa moyo na kushauriwa kuhusu mitihani ile, inakuwa inawapunguzia hofu na kuweza kufanya mitihani yao vizuri bila kuhofu chochote. Kingine tunasema masuala mtambuka. Mfano mtambuka ni kama rushwa, ukimwi, matumizi ya dawa ya kulevya, ngono. Tunapokuwa tunatoa ushauri kwa wanafunzi wanapokuwa shuleni kuhusu masuala mtambuka, inawasaidia kuweza kuwa na uelewa na namna ya kuepukana na masuala hayo katika jamii inayowazunguka. Pia ukosefu wa kujiamini. Unajua kuwa wengi wanakuwa na ukosefu wa kujiamini hata wakati wa kujieleza au wakati wa kujifunza. Tunapokuwa tunawapa ushauri nasaha na kuweza kuwaondolea hofu walionao na kuwafanya waweze kujiamini, pia inasaidia kuongeza ufaulu wao unapokuwa shuleni. Maana atakuwa anafanya jambo kwa kujiamini bila kuogopa kitu chochote. Wanafunzi wengi wanaogopaga kuchekwa darasani, wanahofia kuwa jibu atakalojibu kwa mwalimu labda halitakuwa sahihi. Lakini mwalimu alipokuwa anatoa ushauri au mtaalamu kwa mwanafunzi huyo na kuweza kumpa ile hali ya kuweza kujiamini, inamsaidia mwanafunzi yule kufanya vizuri zaidi, maana hatakuwa hahofi chochote kile, hata kama jibu lake sio sahihi, pia atakuwa analitoa mbele ya darasa au kwa mwalimu. Pia tunasema kuwa changamoto katika mawasiliano. Pia tunaona kuwa huduma nyingine ya ushauri katika masuala ya kitaaluma ni changamoto katika mawasiliano. Hii pia inaweza kuwa changamoto kubwa tunapokuwa mashuleni. Kuna wanafunzi wengine ambao hawawezi kuwasiliana na wenzao vizuri au walimu. Tunapokuwa tunawashauri namna kuweza kuwasiliana na wenzao ili kuweza kujenga uhusiano mzuri, pia inasaidia kuweza kukuza uwezo wao kufaulu pinapo shuleni, kwa sababu watakuwa wanawasiliana na watu tofauti tofauti, kuweza kuwauliza na kuweza kujamiana nao vizuri. Hii inaweza kupelekea pia kuweza kuinua ufaulu au ufaulu wao kitaaluma na katika masomo yao. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia zoezi kwa ufupi hapa ambapo tutahitimishia, ambapo swali la kwanza linatuambia kuwa orodhesha tabia tatu hatarishi unazozifahamu. Ni tabia zipi tatu hatarishi unazozifahamu wewe kama mwanafunzi? Utaweza kuorodhesha tabia hizo unazozifahamu ambazo unaona kwamba mtu akitenda huweza kuleta madhara au za kuwa hatarishi katika jamii. Swali la pili linatuambia kuwa taja matokeo mawili ya tabia hatarishi. Kutokana na tabia hizo hatarishi ambazo umeweza kuzitaja hapo juu katika swali la kwanza, je, unafikiri ni matokeo yapi ambayo yatajitokeza kutokana na tabia hizo hatarishi ulizoweza kuziandika katika swali namba 1? Kwa swali la pili nitakutaja kutaja hayo matokeo mawili ambayo yatajitokeza baada ya kuwepo kwa tabia hatarishi. Swali la tatu linatuambia kuwa taja kundi la watoto wanaopaswa kupewa kipaumbele cha kwanza wakati wa kutoa huduma za kijamii. Ni aina gani za watoto ambao wanapaswa kupewa kipaumbele wakati wa kutoa huduma za kijamii? Pia tutaweza kutaja ni aina gani za watoto wanaopaswa kupewa kipaumbele hicho. Na swali letu la nne ambalo la mwisho linatuambia kuwa unawezaje kumshauri rafiki yako kuachana na tabia hatarishi? Unawezaje kumshauri rafiki yako kuachana na tabia hatarishi? Eleza.
Hapo unataka kuweza kueleza ni tabia, yani utamshauri vipi rafiki yako ambaye anajihusisha na tabia hatarishi ili aweze kuachana na hiyo tabia. Utatumia mbinu gani kuweza kumshawishi na aweze kukuelewa na kuacha ile tabia hatarishi anayoifanya? Ndio swali letu la nne linalotaka ujibu. Kwa baada ya kuangalia maswali yetu haya manne ambayo tunahitimishia leo, ulikuwa nami katika somo la Uraia na Maadili katika mada kuwajali wengine. Tumeweza kuhitimisha kwa zoezi letu hapa fupi ya maswali manne. Mlikuwa nami Diana Morris, asante.
Purchase your tracks today.